Mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri, competitive. Congratulations to Singida Big Stars, nadhani wamedeserve kushinda mechi na huo ndio kweli. Sisi leo hatuku show up. Tumeconcede magoli kirahisi sana, lakini ndio kweli, kwa hiyo tunawapongeza hao. Wameweza kutufunga kwa leo, sio tulikuwa tuko sawa na tunachukua matokeo kama yalivyo.
Naona ulifanya sabu ya mawinga wawili, Idi Nado pamoja na Ayubu Lianga. Lakini pia nini ulikuwa unaenda kukitafuta ambacho ulikiona kimekosekana kwa Kipre Junior pamoja na mwenzie?
Of course tunataka tu refresh timu, tuongeze nguvu kwa sababu tulienda nyuma goli mapema tukaweza kurudisha, nadhani tukarudi kipindi cha pili tuka lack concentration na wao wakaweza kucapitalize kwenye hizo situation. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kufanya, tunaenda tunapambana, tutapumzika. Kesho asubuhi tutacheza mechi ya kirafiki, tutarudi zetu Dar es Salaam.
Mwalimu, nimeona umeanza na walinzi wawili wa kushoto, Bruce Kangwa pamoja na Manyama, wote wamecheza upande wa kushoto. Ulikuwa unatazama nini zaidi kwenye kile ambacho umeanza?
Hamna bwana, Manyama alikuwa anacheza center back, kwa hiyo Bruce anacheza full back. Swali lingine please.
Mwalimu, ilikuwa ni pressure ya mchezo kwa wachezaji ama ni nini kimesababisha mpaka mkaruhusu magoli mengi kiasi?
Nadhani kwa kweli hili tatizo linajirudia rudia, kwa hiyo lazima tuangalie sisi wenyewe walimu, saa nyingine tumekosea sehemu kuwaelekeza wachezaji, kwa hiyo tunachukua full responsibility. Maki inaanza na sisi na maliza na sisi. Kwa hiyo sisi ndio siku zote tutachukua lawama. Kwa hiyo sisi tutalinda wachezaji wetu, tutajiandaa tuweze kupambana tena.
Wewe ni bingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi. Nini umejifunza zaidi kwenye msimu huu wa 2023?
Nadhani tunajifunza sio tu kuwa mabingwa nani, lakini tangia tuchukue timu nadhani kuna development imetokea, lakini tunapoteza kidogo consistency, kwa hiyo ndio inatucost. Saa nyingine labda ni immaturity ya wachezaji wetu, lazima tuelewe kwamba Azam ni timu kubwa, ina pressure kubwa, kwa hiyo ukipata nafasi ya kuvaa jezi uweze kupambana. Hiyo ndio hali ya, ndio kweli, ndio hiyo tunajaribu kuambiana kila siku na ndio hicho tutaendelea kuwaambia.
Neno lako kwa mashabiki wa Azam ambao pengine walitegemea mtachukua kombe hili.
Of course nasikia uchungu sana kwa washabiki kwa sababu wanatusupport sana na wao ndio wanatufanyisha sisi tuonekane wababe mtaani. Kwa hiyo tuko very disappointed, lakini hatuwezi kwa kila siku juu. Leo tumeani, tunahitaji support yao, tunaendelea kwenda mbele.
Shukrani coach.